Tumekutana hapa kwa ajili ya kutoa taarifa ya kikao ambacho au mkutano wa 22 wa wadau wa sekta ya bima utakaofanyika kuanzia tarehe 24 mwezi wa 9 mjini Mwanza. Ndugu wanahabari, Mamlaka ya Usimamizi wa Shughuli za Bima nchini kwa kushirikiana na Taasisi ya Bima tumeandaa mkutano wa wadau wa bima nchini ili kujadili maendeleo na changamoto zinazoikabili tasnia ya bima nchini ndani ya mwaka mmoja. Huu mkutano huu unafanyika kila mwaka kujadili changamoto zilizopo zilizojitokeza ndani ya hicho kipindi na kuangalia namna ya kuzitatua. Kwa mwaka huu inafanyika Mwanza. Kwa mwaka jana ilifanyika Tanga, mwaka kesho vile vile huu mkutano ndo utatoa sehemu ambapo utafanyika. Jitihada hizi za mamlaka na taasisi ya bima nchini ni kuhakikisha tunaendeleza vipaumbele vikuu kama nchi katika kukuza soko la bima ili kuwafikishia wananchi walio wengi huduma nzuri na nafuu za bidhaa za bima. Mkutano wa wadau wa bima nchini mwaka huu una kauli mbiu ya ongeza upatikanaji wa huduma za bima, kinga wananchi wasio na bima, ama kwa Kiingereza Uplifting Insurance Penetration, Insure the Uninsured. Hii kauli inaendana na vipaumbele vya mamlaka TIRA katika kuendeleza soko la bima kwa kuimarisha taswira na muonekano wa huduma za bima nchini, kukuza mchango wa sekta ya bima katika ajira na pato la taifa, kukuza uwezo wa kampuni za ndani katika kuhimili majanga, kuongeza idadi ya bidhaa za bima nchini, kuwa na wataalamu kwenye soko la bima, kutoa elimu ya bima kwa wananchi, kutoa elimu ya namna ya kufanya pale ambapo mkata bima anapatwa na majanga, kumwelimisha utaratibu ambao anatakiwa aufuate pale ambapo anapata tatizo na anaenda kwenye kampuni ya bima bila kupata msaada. Kwa hiyo ni elimu ambayo tunampa huyu mtu pale ambapo anapata matatizo kama hayo aweze kuwasiliana na mamlaka TIRA kwa ajili ya msaada zaidi. Kubakiza kiasi kikubwa cha majanga ya bima nchini na kuwafikia wananchi wengi hususan wenye kipato cha chini. Kwa hiyo mamlaka ina shughuli nyingi ambazo inafanya. Kwa hiyo kwa kupitia huu mkutano inajaribu kutoa taarifa kwa wananchi ili waweze kujua shughuli za mamlaka kwa ajili ya lengo la kuongeza uchumi wa nchi. Ndugu wanahabari, mkutano huu utafanyika kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 27, 29 mwezi Septemba jijini Mwanza katika ukumbi wa mikutano wa Malaika Beach Resort. Katika mkutano huu mada mbalimbali kama katibu alivyozitaja zitajadiliwa na wadau wa sekta ya bima nchini na kutoa suluhu kwa maendeleo ya soko la bima. Mada zitakazojadiliwa katika mkutano huu ni pamoja na huduma za fedha jumuishi, kuwajumuisha wenye kipato cha chini, uboreshaji wa njia na uwezo wa kuandikisha majanga, fursa na changamoto zinazoikabili sekta ya bima nchini, na wajibu wa wasambazaji wa huduma za bima, usambazaji wa huduma za bima kupitia mabenki, mawakala wa bima, washauri na madalali wa bima. Kutakuwa na maonyesho ya bidhaa za bima katika viwanja vya Rock City Mall jijini Mwanza vile vile. Hivyo, kwa niaba ya mamlaka Ya usimamizi wa shughuli za bima nchini. Ninawakaribisha wageni wote wa ndani na nje katika mkutano huu muhimu kwa sekta ya bima na taifa letu kwa ujumla.